Zungumza jambo moja tu.
What I want to share with you, but I'll share with you one today.
Kwa nitazungumza nawe mambo 12, yakiisha yale Mungu atatupa mtembeo mwingine.
I'll speak to you 12 things. When they end, God will give us another movement.
Haleluya. Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Andika jambo hili la kwanza katika kutembea au kutenda kazi pamoja na Baba.
Write this first thing on walking or in unity with God.
Kuna mambo 12 ambayo lazima wewe uyafahamu.
There are 12 things that you must know.
Kuna mambo 12 lazima uyajue.
There are 12 things that you must know. When you know them, there's something new that will happen in your life.
Unapoyajua kuna jambo jipya litafanyika kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue, hakuna hukumu ya adhabu kwa kila aliye ndani ya Kristo Yesu.
The first thing that you need to know, there's no judgment or punishment to anyone that is in Jesus Christ.
Hakuna hukumu ya adhabu
There is no judgment, punishment
juu ya kila aliye katika Kristo Yesu.
upon to anyone that is in Jesus Christ.
Hakuna hukumu ya adhabu juu ya kila aliye katika Kristo Yesu.
There is no judgment, punishment upon anyone that is in Jesus Christ.
Kwa lugha nyingine, kwa yeyote ambaye yuko nje ya Kristo
In other words, in anyone that is outside Jesus Christ,
kuna hukumu ya adhabu.
there's a punishment of judgment.
Amen. Lakini sio hukumu tu, bali kuna hukumu ya adhabu.
Not judgment, but the punishment of judgment.
Bwana Yesu asifiwe sana.
May praise be Jesus help us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini kwa yule aliye ndani ya Kristo anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa kila mtu aliye ndani ya Kristo.
But to the one that is in Jesus Christ, they say there's no punishment of judgment to anyone that is in Jesus Christ.
Naomba usome na mimi kwenye kitabu cha Warumi sura 8 na ule kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 11, lakini nitakwambia mahali utaishia pia.
Read the books of Romans 8, verse 1 to 8, 11, but I'll tell you where to end.
Warumi 8 sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu.
Ndio. Yes. Anasema sasa basi. Anaposema sasa basi, maana yake kuna hatua iliyokuwepo kabla ya hiyo kauli.
When he said therefore, it means there is a step that happened before that
Haleluya. Kuna hatua iliyokuwepo, kuna maisha yaliyokuwepo.
those steps.
Lile neno sasa basi linatengeneza mpaka wa jambo lililoanza na jambo linaloendelea.
The word that said therefore, it makes a boundary of the thing that began and the thing that is continuing.
Haleluya. Maana yake kuna mfumo uliokuwapo kabla hajasema hii kauli.
It means there was a system previously before he said this statement.
Anasema sasa basi, maana yake kuanzia sasa.
He's saying therefore, it means from now,
Haleluya. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna jambo ambalo lilifanyika, kuna kitu ambacho kilifanyika kikaleta mabadiliko haya.
in the spiritual realm, there's something that which was done. There's something that was done. And it brought these changes.
Kwa lugha nyingine, kabla ya hii hatua kuna mambo yalikuwa yanaendelea ambayo yaliokuwa yanawafanya watu wanakaa kwenye mfumo wa hukumu ya adhabu.
In other words, before this step, there are things that are happening that are making people that stayed in the judgment of punishment.
Amen. Lakini baada ya jambo fulani zuri kutokea, kuna hatua mpya Mungu akaisababisha.
But after a good thing that happened, there's a new step that God caused.
Ndiposa anasema sasa basi,
That's why I say, therefore,
Hakuna hukumu juu ya adhabu.
hakuna hukumu ya adhabu. Soma vizuri mwanangu.
Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
Ndio. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu.
there's no condemnation upon those who are in Jesus Christ.
Tunapozungumza kwa habari ya hukumu ya adhabu,
When you speak of condemnation,
hukumu ya adhabu inatolewa tu pale ambapo mtu anakuwa ameshindwa kufuata maelekezo au sheria aliyoelekezwa. Amen.
condemnation is given when a person does not follow the instruction of the law that is set.
Hallelujah.
Hallelujah.
Napozungumza habari ya hukumu au siku ya hukumu, ni siku ambayo yanatokea maamuzi yanayotokana na kile ulichokifanya kabla.
When I speak on judgment or the day of judgment, say that
Hallelujah.
results are coming based on the thing that you did.
Hukumu ni maamuzi ambayo yanaamliwa, na maamuzi haya yanatokana na action au matendo ambayo umeyafanya kabla ya siku hiyo ya hukumu.
Judgment is the result made of the actions that you did before the day of judgment.
Amen. Lakini anaposema hukumu ya adhabu, maana Ni maamuzi yenye malipo.
But when you say condemnation, It's the decision of payment.
Sema maamuzi yenye malipo.
Maamuzi yenye malipo.
Decisions of payment.
Ni maamuzi yenye malipo ndani yake, na malipo haya yanatokana na kile ulichokifanya.
The decision which has payment in them. And this cost is based on what you did.
Biblia inasema Mungu hadhihakiwi.
The Bible says God is
Amen.
Amen.
not mocked.
Chochote apandacho mtu ndicho atakachofanyeje?
Everything the man sows, he
Atakachovuna.
Atakachovuna.
shall reap.
Ukipanda kwa uharibifu utavuna kwa uharibifu.
When you sow destruction, you will harvest with destruction.
Ukipanda kwa wema utavuna kwa wema.
When you sow with goodness, you will reap with goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hukumu ya adhabu ni malipo, na haya sio malipo mema.
So condemnation is the cause. These are not good payment.
Haleluya. Hukumu ya adhabu ni malipo, na haya sio malipo mema, ni malipo mabaya, ni maamuzi yenye malipo mabaya juu ya matendo mabaya ambayo mtu aliyafanya kinyume na maelekezo aliyopewa.
All these are causes. These are not good causes. They are evil causes. Decisions with evil causes. If through evil things that a person did against the instruction that he was given.
Amen. Kwa hiyo kunakuwa na malipo hayo.
So this cause happened.
Sasa Biblia inasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu juu ya mtu yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu.
So the Bible says, saying therefore, there is no condemnation to those who are in Christ Jesus.
Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu?
Why there's no condemnation?
Nisome, inasema
Mstari wa pili.
ndio.
Kwa sababu sheria ya Roho ya uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima, sema sheria ya Roho wa uzima.
Say the law of the Spirit of life.
Sheria ya Roho wa uzima.
Sema sheria ya Roho wa uzima.
The law of the Spirit of life.
Sheria ya Roho wa
Sema kwa sauti, sheria ya Roho wa uzima.
Say the Spirit of the law of life.
Sheria ya Roho wa uzima.
Sema kwa sauti, sheria ya Roho wa uzima.
Sheria ya Roho wa uzima.
The law of the Spirit of life.
Sema sheria ya Roho wa uzima.
The law of the Spirit of life.
Sheria ya Roho wa uzima.
Jamani, ikiwekwa sheria inamhitaji mtu aifuate nini?
If the law is set, it needs a person to follow it.
Sheria.
Kutokuifuata sheria kunasababisha adhabu kwa huyu mtu. Amen.
Not to follow the law brings punishment to a person.
Kuna mtu ananielewa?
Is anyone
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
understanding? Is anyone understanding?
Amina.
Unaposhindwa kufuata sheria unapelekwa kwenye hatua ya hukumu, si ndivyo eh?
When you don't follow the law, you are sent to the judgment step.
Kwa sababu hujafuata nini?
Because you did not follow
Sheria.
Sheria. Amen.
the law. Amen.
Bwana Yesu saidia sana.
May Jesus help us.
Amina.
Na kwenye hukumu unapewa malipo yanayoendana na hilo kosa ulilofanyaje?
And in judgment, you are given
Yote
Ulilofanya, au inayoendana na sheria uliyoivunja.
the cost which goes according to the law that you broke.
Amen. Sasa anasema hakuna hukumu ya adhabu kwa sababu sheria ya Roho wa uzima,
So it says there's no condemnation. Because the law of the Spirit of life,
ule ulio katika Kristo Yesu
sheria ya Roho wa uzima ambao upo katika Kristo Yesu
imeniacha huru.
imeniacha huru. Sema imeniacha huru.
say, made me free.
imeniacha huru.
Sema imeniacha huru.
He made me free.
Sema imeniacha huru.
Say, he made me
Imeniacha huru.
Na kutangazia huo uhuru kwa jina la Yesu.
free. I declare that freedom in the name of
Amen.
Na kutangazia huo uhuru kwa jina la Yesu.
Jesus. I declare that freedom in the name of Jesus.
Natangaza huo uhuru kwa jina la Yesu.
I declare that freedom in the name of Jesus.
Imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yake kuna sheria mbili hapa.
It means there are two laws here.
Amen. Kuna sheria ya Roho wa uzima ulio ndani ya Kristo Yesu, lakini kuna sheria ya dhambi na mauti.
There's the law of spirit of life that is in Christ Jesus. But there is a law of sin and death.
Amen. Kuna sheria ya dhambi na mauti.
There is a law of sin and death.
Ile sheria ya dhambi ndiyo sheria inayoleta adhabu ya mauti.
That law of death, sin,
Amen.
is the one that causes the spirit of the punishment of death.
Inasababisha mauti iingie kwenye maisha ya mtu.
It makes death to enter into a life of someone.
Lakini sheria ya Roho wa uzima inamtoa mtu kwenye adhabu ya kutembea kwenye hali ya umauti.
But the law of the spirit of life brings a person out of to walk in the spirit of death.
Inamtoa mtu kwenye hali ya kutembea kwenye adhabu ya uharibifu.
Makes a person come out of the punishment of destruction.
Hii ni sheria ya Roho wa uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu.
That is the law of the spirit of life that is in Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Maana yake ule uhuru unapatikanaje?
It means how is that freedom given?
Uhuru unapatikana Kuanzia saa ile mtu anapoelewa na akawajibika kuishi sawasawa na sheria ya Roho wa uzima.
The freedom is given when a person understands and is accountable to live according to the law of the Spirit of life.
Amen. Unapoelewa na ukaanza kuishi kwenye hiyo sheria, hiyo ni hatua ya kwanza kabisa na muhimu ya wewe kutoka kwenye sheria ya adhabu.
When you start living in that law, that is the first step and important step
Amen.
of you to come out of the spirit of punishment, from the law of punishment.
Kwenye sheria ya adhabu unatoka kwenye ile adhabu ambayo inatokana na kuvunja sheria.
You come out of that punishment that brings you from breaking that law.
Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Bwana Yesu asaidie sana.
Jesus help us.
Bwana Yesu asaidie sana.
May Jesus help us.
Wakati wana wa Israeli wameanza safari ya kutoka Misri, walipofika kwenye nchi, kwenye jangwa lile na mlima Sinai, kuna jambo la ajabu likatokea.
So the children of Israel, they started their journey from when they reached the desert and Mountain Sinai. There is a very weird thing that happened.
Mungu akazungumza nao, akaanza kuwaambia ya kwamba ninatamani ninyi muwe watu wangu hasa, lakini ninao taratibu na sheria ninataka niwapatie, kama mnaweza mkazifuata.
God talked to them. Started telling them that I desire for you to be my people, but I have instructions and laws that you want to do. If you want, if you can follow them.
Haleluya, haleluya tena.
Hallelujah.
Wale watu wakakubali, na Mungu akaachilia sheria ambazo akaziita Torati.
The people agreed. And God released the law that made them
Alipoachilia zile sheria, akataka watu waziishi, akataka watu wafanye ili waweze kuwa hai.
And when he released the law, he wanted people to live. He wanted people to do, for them to be alive.
Kwa lugha nyingine, watakaovunja hiyo sheria kuna adhabu itampata.
So the people who broke the law, there is a punishment that will be given upon them.
Biblia inaniambia kuanzia dakika hiyo watu walianza kufa sana.
The Bible says, from that minute, people started dying.
Kwa nini? Hawakuwa na uwezo wa kufuata ile sheria.
Why? Because they don't have the ability to follow that law.
Haleluya! Kwa sababu zilikuwa ni sheria za mwilini, zilikuwa ni sheria ambazo ya mambo waliozoea kuyaishi.
Hallelujah. Because there are physical law. There are laws that for the people that they are used to live.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla ya hiyo sheria kuna vitu walikuwa wanaendelea kuviishi, lakini baada ya hiyo sheria vile vitu vikawa ni mtihani kwao tena, wakawa wanashindwa kuviacha.
And after that law, there were things that are continued. But after that law, the things were like a challenge to them. They couldn't live.
Kwa hiyo ikasababisha wale watu wakafa wengi sana.
So it caused for the people to die alone.
Wale watu wote 600,000 waliotoka kule ambao ni wanaume peke yake, maana yake ukijumlisha wote ni karibu watu zaidi ya milioni 2.
All the 600,000 people that left only men.
Amen.
If you add them, it will be more than 2 million people that left from Egypt.
Waliotoka Misri, asilimia kubwa wote walikufa jangwani.
A lot of percentage, all of them died in the desert. What killed them
Kilichowaua ni kwa sababu walishindwa kuishi sheria, wakaishi kwenye adhabu.
is because they couldn't live the law. They lived according to the punishment.
Amen. Adhabu ikaachiliwa juu yao, na ile adhabu ilikuwa ni adhabu ya mauti.
Punishment was released on them. And the punishment was death.
Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kufuata kile ambacho Bwana amekitaka.
Why? Because they couldn't follow what God wanted.
Ninatamani Mungu akupe neema mwaka huu, utembee kwenye sheria ya Roho uzima, ili uweze kuwa huru, ili usiishi kwenye sheria ya adhabu.
I desire God to give you grace today to walk into the law of the Spirit of life, for you to be free, for you not to live in the law of punishment, not to live in the law that brings judgment.
Haleluya. Usiishi kwenye sheria inayoleta nini? Adhabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Sasa ile sheria ambayo Mungu aliiweka jangwani ilikuwa ni sheria inayomfanya mtu ajue dhambi.
So the law that God put in the desert, it was the law that made a person to know sin.
Haleluya. Ajue dhambi, na ikawa inasababisha mauti.
To know sin. And it caused death.
Amen. Kuna mtu ananielewa?
Is anyone understanding?
Kuna mtu ananielewa?
Is anyone understanding?
Ndiyo maana ikawa inaitwa sheria ya dhambi na nini?
That's why it was called the law of sin and death.
Na mauti. Kwa ile sheria Mungu aliweka, anataka watu waelewe kwamba kuna dhambi.
God, He wanted people to know that there is sin.
Amen. Na waweze kujitahidi kwa nguvu zao kutoka kwenye ile dhambi.
And for them to try with their mind to come out of that sin.
Kwa hiyo Mungu akawa anajaribu, kwa sababu wale jamaa walikuwa wana viburi sana.
So God was trying,
Amen.
because these people were very prideful.
Walikuwa wanajiona wanaweza wakafanya vitu kwa akili zao.
They had ego.
Amen.
They thought they could do things on their own.
Walikuwa wanaona wanajiweza kufanya mambo kwa fahamu zao.
They thought they had the ability to do things by their mind.
Walikuwa wanaona wanaweza kubadilisha mambo kwa juhudi zao.
They thought they could change things by their strength.
Haleluya. Kwa sababu waliona wanaweza kufanya kwa juhudi zao, wanaweza kumpendeza Mungu kwa juhudi zao.
Because they thought they could do it by their mind. They could please God by their...
Mungu akawatengenezea utaratibu kutokana na juhudi zao.
God sent a regulation based on their ability.
Haleluya. Anataka awaonyeshe kwamba kwa juhudi zenu kuna mahali hamwezi
He wanted to show them